Waziri wa usalama Profesa Kithure Kindiki ameonya upinzani dhidi ya mipango yake ya maandamano, akisisitiza kuwa serikali haitaruhusu mali zaidi kuharibiwa.
Na Waziri Kindiki akizungumza alipohudhuria ibada kaunti ya Tharaka Nithi amesema kwamba serikali itakabiliana na yeyote anayevunja sheria wakati wa maandamano.
Namna kama Gatete Njoroge anavyoarifu, viongozi wa Kenya Kwanza pia wameonekana kumlaumu rais mstaafu Uhuru Kenyatta kwa kile wanasema ni kusababisha mfarakano kati ya serikali na upinzani.
Siku tatu kabla ya maandamano yaliyopangwa na muungano wa Azimio, Waziri Kithure Kindiki amewaelekezea kidole wale wanaopania kuzua vurugu, akisema serikali imejiandaa kukabiliana nao.
Siku ya Jumatano, Alhamisi, Jumaa haitawezekana tukubalie mtu yeyote kuvunja duka ya mtu, kutatiza barabara na uchukuzi, kuchoma mali na kuchoma maofisi ya serikali kama ile ofisi ya ACC pale Kitengela. I am ready for you. We are ready for you. Not just in Nairobi. In all the 47 counties of the Republic of Kenya, we are ready.
Waziri Kindiki akitupilia madai kuwa serikali inakandamiza uhuru wa kufanya mikutano ya hadhara, akisema yale yanafanywa na upinzani sio mikutano ya kisiasa bali ni uharibifu wa mali na kuhatarisha maisha ya Wakenya.
We smoke people hiding under the constitution to commit crimes, to hurt other people, to paralyze businesses of innocent people who wake up every day to try and make a living for their children. Hatujapiga marufuku mikutano ya siasa. Watu waendelee na siasa every day. Ukipata watu wa kuongelesha, waongeleshe.
Waziri Kindiki akiwaonya viongozi anaodai walikuwepo mamlakani kwa kutaka kutatiza serikali ya Rais William Ruto.
Whether it's retired president, retired prime minister, retired vice president, the retired senior state officers must live like retired senior state officers, and they must respect the law of our country and respect the current holders of office. Haiwezekani ati mtu akiwa pale nje ndio anatoa pesa ya kuenda kulipa vijana kuvuruga serikali.
Semi ambazo waziri wa barabara Kipchumba Murkomen aliyehutubia ibada katika kanisa la AIPCA Bahati Nairobi pia aligusia.
I think I want to tell Uhuru Kenyatta because I know him. Let Raila go. Leave him alone. Ile nguvu unampatia, ile uchochezi unampatia, ile mali yako Wakenya walisaidia baba yako na kukusaidia uko nayo, unatumia vibaya kuchafua maisha ya watu wengine ambao ni mahasla wanajimudu kimaisha. Bado kuna nafasi ya siku mbili, ufikirie, uombe kama unaomba Mungu, upige magoti na useme nimetubu dhambi zangu, ili Wednesday ikuwe ni siku ya mabadiliko yenye inatoka mbele ya Mwenyezi Mungu vile Biblia inasema.
Msimamo huu wa viongozi wa Kenya Kwanza ukijiri siku moja baada ya Rais Ruto kuongoza mkutano wa viongozi wa Kenya Kwanza katika ikulu ya Nairobi. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.